Na kuona huko kwenye maisha ya mahusiano lakini hakuna mahusiano.
Sipo kwenye mahusiano.
Tafsiri yake unaielewa?
Ndio.
Maana yake ni kwamba kuna mtu ambaye anaonekana kama wa kwako lakini sio wa kwako, kwa sababu kila mtu yuko kivikwake. Ninachoongea ni kweli si kweli?
Kweli.
Ni kwa kifupi ni hivi. Mtu uliye naye ambaye angekuwa mume, nasema angekuwa kwa sababu sio tena. Kila mtu anaishi kivikwake.
Ndio.
Hayuko pamoja na wewe. Na ninapomwangalia katika ulimwengu wa roho na mwanamke mwingine, kuna ajenda ya mwanamke mwingine.
Ndio.
Ni kwa muda gani sasa hivi mmekaa kila mtu kivikwake?
Miaka 15.
Sasa unaniambia kwamba huna mke, hana mume, hana mke. Hivi jamani, tunaelewana na huyu mama? Sasa unanipotezea muda tu. Eti kwamba wewe hujui kwamba ana mwanamke mwingine yule baba.
Sijui kweli baba.
Na kwa sababu baada ya huyo kulikuwa na wengine waliokuja, moja namuona na mwingine alikuja, haikuwezekana. Baadaye ikashindikana, ukaanza kuishi maisha yako ya kupambana na maisha yako mwenyewe.
Ndio.
Sasa naona wanaume hao watatu baada ya yule mwanaume uliokuwa naye wa kwanza. Alafu kuna na wengine waliokuja baadaye. Nikiwahesabu kwa ujumla, sintasema, naishia hapo. Sitaki kwenda deep. Nia yangu ni kutaka kufungua kutoka kwenye shida, kwa sababu hakuna mwanaume anayekuja kwako anayedumu. Ninachoongea unakijua.
Ndio.
Unataka Mungu afanye nini kwako? Kwa sababu leo Mungu anataka nimkomboe mwanamke mahali ambapo adui amekuwa akimtesa. Sema
Nataka Mungu anipe maisha mazuri.
akupe maisha mazuri. Hutaki mambo ya wanaume tena, ila wanakuja wengi.
Hapana. Sitawataka.
Na wale wanaokuja kukusumbua sumbua, mama fulani, mama fulani, hutawataka.
Sipo huko baba.
Unataka Mungu akupe maisha mazuri, hilo tu.
Mazuri na ndio.
Haya, umepokea maisha mazuri,
Asante.
pokea kibali. Mume wako anahitaji msamaha wako, sababu bila msamaha wako hakutakuwa na muunganiko tena. Na hili limesababisha vitu vingi kuharibika, hakuna kitu kinachoenda. Uko tayari kumsamehe?
Ndio.
Okay, unajitahidi wakati mwingine kusamehe, lakini ukikumbuka moyo wako unaharibika,
Ni kweli.
sababu mnaishi maisha ya usaliti. Yaani wewe umekuwa na hali ya uchungu kwa sababu ya maisha ya usaliti na visa vinavyoendelea vinavyokufanyia. Ni kweli si kweli?
Ni kweli.
Unaweza ukamwachilia moyoni.
Ndio.
Na ndio maana unafanya vitu kwa sababu ya kutokuwa na moyo wa msamaha, unafanya vitu havikai, haviendelei, havisimami, havileti faida. Unajikuta tu unaambulia shilingi 200 300 tu kwa ajili ya kusukuma siku.
Ndio.
Si ni kweli?
Ni kweli mtumishi.
Unajaribu kutafuta mtaji hata kwa kukopa, unapotea. Si ndio?
Ndio.
Mwisho unajikuta unaingia kwenye madeni ambayo huwezi kuyalipa.
Ni kweli.
Mungu anataka uachilie kwanza, usamehe. Msamaha unatosha kufungua vifungo vingi kwenye eneo la uchumi wako.
Amina.
Umesema amen, uko tayari?
Niko tayari.
Mungu amefanya.
Amen.
Una roho ya kuwasaidia, una roho ya kupenda watu, ya kupenda kuwasaidia watu.
Ndio. Ndio.
Lakini ukweli ni kwamba unapataga pesa, lakini pesa zako hufanyagi kitu cha maana.
Ndio.
Yaani mwisho wa siku unajikuta kuwa mtu ambaye unahangaika tu, hata hela ya kula inafika mahali unaikosa.
Ndio.
Sikiliza. Una roho ya kupenda kusaidia ndugu zako kabisa, lakini una maisha yako yamejaa vita, vita.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Watu hawakuelewi mara nyingi.
Ndio.
Nakupa kibali leo, Na kuconnect na watu watakaoyafanya maisha yako yafikie pale ambapo Mungu amepakusudia.
Amen.
Sawa ndugu yangu?
Amen.
Unaitwa nani?
Naitwa Baraka Joseph.
Baba, natamka baraka kwa Baraka ili awe baraka kuanzia leo. Sikiliza. Naiona safari yako ina upinzani. Naona kuna vitu vinainuka vya kutaka kuchelewesha chelewesha.
Ndio.
Unalijua hilo?
Hapana.
Oh. Naona kucheleweshwa. Naona kuchelewa kwa kupata visa.
Ndio.
Kwamba kilichokuwa kinafuata baadaye ni swala la ule mpango kuwa postponed. Kuahirishwa alafu upelekwe baadaye. Ufanywe baadaye, sio kipindi hiki.
Ndio.
Unanielewa vizuri?
Nakuelewa baba.
Umepata visa lakini mimi naona safari yako ilikuwa na upinzani.
Saidia baba.
Uwezekano wa kwenda ulikuwa unarudishwa nyuma, yani ufanywe kwa siku za baadaye tena kidogo. Ni sawa na jinsi nilivyokuwa nakwambia kwamba sioni ndoa, wewe ukasema nina ndoa.
Ni kweli.
Lakini mwisho wa siku nikakwambia ninaona hakuna kuendelea. Ndani ya siku chache zinazokuja mnaenda kuachana.
Ni kweli.
Si ilikuwa ni ngumu
Ilikuwa ni ngumu kabisa kwa sababu tulikuwa tuko vizuri, tulikuwa na amani kabisa.
na mlikuwa na amani. Ndicho ninachokiona kwa huyu ndugu. Kumbuka Mungu alishasema kwa habari ya safari.
Ni kweli alishasema.
Lakini ninaona safari yake na upinzani. Swala la yeye kuondoka lilikuwa liwe walipostpone liwe la mbali.
Ndio.
Yaani siku zingeongezwa kwa mbele kidogo. Kwa hiyo ungechelewa. Safari ipo lakini ingechelewa.
Saidia baba.
Unanielewa ndugu yangu?
Kuelewa.
Na kufungulia mlango wa kuondoka.
Amen baba.
Naachilia nguvu ya kukuharibu. Simama, uko huru. Ninaona vita ndani ya nyumba yenu. Siku zinaenda hamsemeshani. Unajitahidi kuongea lakini yeye hakuelewi.
Kabisa.
Na mambo yale ya zamani ameyarudia tena. Ninachoongea ni kweli si kweli?
Ni kweli.
Unajua wakati mwingine tukiwaambia watu mambo ya kweli wanakasirika, kumbe tunataka kuwasaidia. Kama umemchagua huyu mama kuwa mke wako, msikilize. Si anakataa wakati mwingine kuja kanisani?
Yaani ikifika muda wa kanisani tunagombana kitu kidogo tu. Inabidi mimi niondoke tu. Hata leo tumekuja kwa nguvu, yani tumebishana kitu kidogo sana.
Hata leo umekuja kama kwa kung'ang'ana. Hebu mshike mama mkono. Baba, natamka amani katika hii familia. Hii kesi yenu ni kesi ndogo. Inahitaji tu, ni kesi inayohitaji uvumilivu kidogo.
Ndio.
Amen.
Amen.
Kwa sababu unaona mimi sina haraka, kwa sababu najua kwa Mungu ni kitu kidogo.
Ndio. Ndio.
Mambo Mungu amefanya mengi kuliko haya.
Ndio kabisa.
Huyu wakoko anaweza hata kusema amen. Wengine walikuwa hata hawezi. Wengine ni mate tu. Na Mungu akawafungua.
Amen.
Utasimama wewe utawaambia watu matendo makuu ya Mungu. Kwa sababu wachawi wanaotafuta uhai wako hawatakuweza tena. Na kuambukiza nguvu ya uponyaji ndani yako. Na watu wote watajua ya kwamba wewe ndiwe Mungu mponyaji. Unajua Mungu akiwa hai bwana, hakuna sababu ya kuhangaika sana. Mimi sina shida na huyu jamaa. Mimi nimeshaona uponyaji hapa. Amen. Elisha, Mungu ameshakuhurumia. Ameshakutoa mikononi mwa watesi wako. Hautatolewa kafara tena.
Amen.
Sawa eh?
Amen.
Nimewanyang'anya waliotaka kutoa kafara.
Amen.
Wewe utakuwa hai na utamtumikia Mungu.
Amen. Amen.
Na utakuwa mhubiri mkubwa kabisa wa Injili. Hizo pampers unazovalishwa ni historia ya baadaye jinsi utakavyovaa nguo nzuri. Kwa hiyo sisi hatubabaishwi na pampers.
Kwa sababu tunajua Mungu wetu anatendaga mambo ya ajabu. Amen. Mketishe tu, mketishe tu. Una mume wako mnaishi naye kama mume na mke, lakini una nafasi uliompa tena kwenye moyo wako.
Ndio.
Magomvi kuanzia leo yasiwepo kwenye hii familia. Anatamka kibali kwa huyu mama. Yesu, weka mkono kwenye eneo hili. Una maumivu unayoyapata, hebu simama. Unapata maumivu mengi maeneo haya, hususan hasa kwenye eneo la tumbo. Kuna vitu vinaendelea kwa muda mrefu sasa, na inakupa shida wakati mwingine hata kuinama na kufanya shughuli zingine ndogo ndogo za nyumbani.
Kweli.
Weka mkono hapo. Baba awe huru kuanzia sasa. Umekuwa na vita vingi sana kwenye eneo la familia, Na watu wamekuwa wakipambana na wewe live hivi.
Ni kweli kabisa. Kabisa.
Wengine ni ndugu zako kabisa.
Kabisa.
Mungu amekupa kuwashinda kuanzia leo.
Amina.
Na huu mwezi wa tatu macho yao yataona ukiinuka.
Amina.
Kwa sababu hata kwenye hili jaribu la huyu mtoto kuna watu wameongea mambo mengi kuhusu wewe.
Ni kweli. Ni kweli.
Na kusema kuna vitu umefanya vya uchawi kwa namna ya kutaka kumtoa mtoto.
Ni kweli.
Ninachoongea ni kweli mama?
Ni ukweli kabisa. Hata Alhamisi walitupangia kuwa na kikao kikubwa.
Ni kweli baba anavyosema, tuna vita mpaka babangu mzazi amekuja siku ya Jumanne nyumbani kwangu akaniambia, wewe na ndugu zako kuanzia leo marufuku, hamna mawasiliano tena, kwa sababu wale wanasema ninyi mmesema wao ni wachawi na sisi hatujawataja hata wachawi. Kwa hiyo imekuwa vita tu ya waziwazi. Kwa hiyo sasa hatuna mahusiano nao kabisa. Hawakanyagi kwangu na mimi sikanyagi kwao. Ugomvi ni huyu mtoto tu.
Mama ameongea kweli eh?
Ni ukweli.
Ndio hicho ulichokuwa unasema.
Ni ukweli kabisa, wametuandalia kikao cha Alhamisi kikubwa cha wameita wazee ili waje kutuumbua watupe na amini.
Lakini nawapa kushinda.
Amina.
Nawapa kushinda.
Amina.
Hata kama sikusema na kila mtu, lakini kwa neno hili ninaomba ukutane na kila mtu. Wanapoondoka hapa mwezi huu wa tatu, ninaomba nguvu ya utetezi iwe juu ya wanao hao.
Amen.
Uwasaidie katika maeneo yote walioshindwa kutimiza ndoto zao.
Amen.
Na mwezi huu wa tatu uwe ni mwezi ambao utawapa kugusa pesa kwa namna isiyo ya kawaida.
Amen.
Ninawaombea kila kitu chao kilichoharibiwa kuanzia leo wakione kikitengemaa mbele ya macho yao.
Amen.
Kila aibu walioiona, wengine wamepatwa na magonjwa yasiyoeleweka, wengine wamepatwa na misiba kwenye miili yao. Ninatamka leo kila msiba kwenye maisha yao, kila aina ya vilio wanavyolia, iwe ni kwenye maeneo ya siri kwa namna ambavyo hawawezi kumwambia mtu. Mwezi huu wa tatu uwatendee jambo litakalowapa kuamini ya kwamba bado unawapigania na uko pamoja nao na wala hujawaacha.
Amen.